Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwenye ushirikiano mkubwa wa kazi ya kimuziki kumhusisha rapper Sarkodie kutokea Ghana, Africa na msanii wa nchini Marekani, ilikuwa ni mwaka 2015 kupitia single inaitwa New Guy. Hii ni kazi ambayo alimshirikisha Ice Hood and back and that time Ice Hood alikuwa akifanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa rap kwa nchini Marekani, and collaboration hii ambayo Sarkodie alimshirikisha iliweza kumpa push pakubwa sana kwenye market ya kidunia Sarkodie kama rapper. Ukiachana na sustainment kubwa ya kimuziki ambayo amekuwa nao kwa muda mrefu na mpaka sasa kuwa kwenye era hii ya muziki, Sarkodie ambacho tunafahamu ni kuwa ana kazi mpya ambayo ameshirikiana na Chance the Rapper. Huyu ni rapper mwingine kutokea nchini Marekani, licha kuwa kazi bado haijatoka na tuliona studio kipindi ambacho Chance the Rapper alikuwa ametua Ghana na kukaa kwa muda mrefu sana, kisha kuingia studio akiwa na Sarkodie na kuthibitishwa tayari ya kwamba wawili hawa wana kazi. Sasa tukirudi upande wa rapper Kanye West, kama ulikuwa ufahamu tu, jamaa pia ana historia ya kushirikiana na wasanii wa hapa Africa way back kupitia single inaitwa All Day. Alimshirikisha msanii ambaye ana asili ya Tanzania na Uingereza anaitwa Alan Kingdom, kazi ambayo ilitoka na kufanya vizuri sana mwaka huu wa 2015. Na sio hivyo tu, kuna rapper kutokea Kenya anaitwa Casey Pluto. Huyu makazi yake ya kimuziki ni nchini Marekani na pia ni designer, so ana ukaribu mkubwa sana na rapper Kanye West. Na haijaishia hapo, tayari amekwisha kushirikiana, hasa Casey Pluto akishirikishwa zaidi na Kanye West kwenye single kama 24, God's Test, Hear Our Prayers, Scar na zingine. Sasa unaweza kuona Sarkodie tayari amekwisha kuweka historia kushirikiana na wasanii wa Marekani kwa uchache, and Kanye West pia vivyo hivyo. Na kitu positive, Moji Beats amethibitisha ujio wa kolabo kati ya msanii wake yani Sarkodie ambaye amekuwa akifanya naye kazi kwa muda mrefu sana pamoja na Kanye West, na kupitia Twitter alitweet hivi Sarko and Kanye West na kisha kuweka emoji za mikono pamoja na eagle. So hiki ni kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kubwa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, hasa kuamini hili ambalo amelisema mtayarishaji huyu mkubwa wa kimuziki ambaye amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu sana na Sarkodie kuwa kuna ujio wa kazi ya rapa huyo kutokea Ghana na rapa kutokea nchini Marekani Kanye West. So kaa vizuri, na naweza kusema kwa kile ambacho amekuwa kikifanya kwa muda mrefu sana kwenye maisha ya kimuziki ya Sarkodie, ni rahisi sana kumshawishi Kanye West kufanya naye kazi, na huenda ikitoka basi itakuwa ni joint kati ya Africa to America upande wa muziki wa rap, hasa kwa heavyweights kukutana kama hivi. Kaa vizuri, Sarkodie pamoja na Kanye West. Hii hapa ni SNS Minigen.